Mwenyezi Mungu, na mimi niangalie basi. Mateso mpaka lini?
Yes baby.
Siku ya leo nimeenjoy sana, na hakuna siku kama hii ambayo yani moyo wangu umefarijika sana.
Yes. Sikutarajia kama leo macho yangu yanaweza akatazama mazingira mazuri kama yale. Na unajua mimi ni mwanaume, najua nini mwanamke anataka, najua nini mwanamke anahitaji kufanyiwa na kwa wakati gani. So huwa nampa mwanamke kitu anachokitaka.
Ama kweli leo ndio nimeamini.
Yes. Nimefurahi sana kuwa na wewe.
Nimefurahi pia.
Nimeliona tabasamu lako leo.
Anyway,
Tumetoka mbali sana.
sana.
Unajua macho huangalia chochote, bali wewe chagua vya kutazama. Usiupe moyo kufanya vile utakavyo, kwa maana moyo kujitafutia masumbufu yasiyo yakinifu.
Mike, unajua kila utembeapo barabarani hupaswi kuangalia chini na kushindwa kuyaona yaliyo mbele yako.
Yes. Ndio.
Hakika wewe ni mwanaume na yakupasa kuyaona yale yote Mungu aliyoumba kwa ajili yako, ijapokuwa sio vyako.
Basi mshukuru Mungu kwa kuiona leo, kwa maana waliotamani kuiona leo ni wengi sana, lakini neema hiyo umepewa wewe. Hivyo ya kupasa kufurahia neema hiyo ya kuishi leo.
Mike, naomba uishi kwenye akili na usisikilize sana moyo wako.
Yes.
Kuwa makini, usije ukajikwaa. Jichunge na maneno yasiyokuhusu, maana wewe ndiyo nuru kwa wale wote walio vipofu.
Thank you. Nimefurahi sana siku yangu ya leo kuwa na wewe, na naona kama masaa yanakimbia sana, lakini ngoja nikuache wahi nyumbani. Okay. Nakutakia siku njema.
Basi, next time tutaonana.
Okay.
Ma, mama, mama, mama.
He, kwema huko? Babako umemkuta hapo barazani?
Hivi mama, sumu ya panya inaweza kumua binadamu?
Unasema?
Sumu ya panya inaweza kumua binadamu?
Si uionje nyamafu wewe. Ha? Hilo ndo swali nilokuuliza mimi?
Mama, mbona unakuwa mkali kiasi hicho?
Mhm. Ehe, ehe. Haya, kiti kinawaka moto. He? Eti.
Mama, nimekuja mwanao. Mtima wangu mambo unaanza na kuninyima amani kabisa.
Niko hapa mamako, sema nami mwanangu.
Niambie.
Mama, nahisi kulemewa na mzigo na nimefikia ukingo wa safari yangu. Maagano yamenishinda, nahitaji kuyavunja, na njia pekee ya kuhitimisha hili ni kumpeleka kuzimu, lakini nakosa ujasiri wa kufanya hivyo. Unaweza kumsaidia mama yangu tafadhali?
Ndiyo, naweza kukusaidia. Lakini kabla sijafika mwisho wa sentensi yangu, kuna jambo unatakiwa kulishughulikia. Itakubidi uanze kutengeneza mazingira ya hali ya amani nyumbani kwako, kati yako na mume wako, ili watu wasikutilie shaka kwamba wewe unahusika na kifo chake.
Naomba njia mama.
Ya kupasa uwe mwema sana kwake, uzidishe upole na umhudumie kwa dhati kabisa.
Nawezaje mama?
Be romantic. Be always thankful. Umnyenyekee na uwe mwenye subira. Umchukulie kama mwanao na sio mkubwa mwenzio au raia wako. Ha? Msifie, ha? Mnawishe, msikilize. Na usiwe unatoa maneno tu ya kumponda.
Unahisi kwa kupitia hivyo nitafaulu?
Sina shaka na uwezo wako mwanangu. Huna sababu yoyote ya kujitilia shaka. Ikiwezekana kazi hiyo ianze leo jioni. Unaweza kufanya hivyo?
Ndiyo.
Safi.
Yo, Mr. 451, the Southern Sniper. Minyololo, mitungo tamaduni, kila demu na kasolo, hizo ni imani za wahuni. Yeah. Okay. Yo, Mr. 451, the Southern Sniper. Dutch Machine, one and only. Yeah. The chemist, invisible lightness. Batman, Lebanon.
Binti yangu, kuishi katika ndoa inabidi ujitoe sana kimwili na kiakili, ili usonge mbele. Naomba haya maneno nilokuambia uzingatie. Ila kwa kuwa umedhamiria kumuua mume wako, chukua huu unga mweupe. Huu unga mweupe ni sumu ambayo itamuua taratibu. Unapomwandalia chakula, weka kidogo kidogo katika chakula hicho. Sawa?
Labda dhamira yako kuniumiza, we unaona raha ninavyojiliza, moyoni na jeraha, maumivu yamepitiliza, madaktari bingwa ugonjwa umewashinda, Akilaliki kitanda na isika kina maji, oh maji.
Naisika kina maji
Au mwenzangu uliyapanga nitapetape mfa maji, oh maji.
tapetape mfamaji, oh maji, ona taa mapenzi umezima, kiza chumba kizima umelizamisha safina.
Mbona taa mapenzi umezima, kiza chumba kizima, umelizamisha safina. Roho ya kusahau misina, umenjaza umenimimina, umenitoboa mtima.
Oh,
Na umoma mapenzi sotibi, yendo dakitari anitibi, wala anifikiri.
tibi anitibi fikiri
Mapenzi hayana Bruce Lee, hayana unabii, unaona mindo siumii. Mwenzako wa leo wa kesho, kibena oh kibena, sina raha kutwa mateso.
kibenao kibena
Kibena oh kibena, bila wewe hakunogi geto.
kibenao kibena kibenao kibena.
Kibena oh kibena, nimechoka kutumia deto.
Inatosha.
Hivi bro, unaonaje mashairi yangu?
Yaani mwanangu, sikufichi mwanangu. Yaani ni unyama, unyama mwingi sana yani.
Unahisi dunia inaweza ikanielewa?
Sikiliza. Tunafanya vitu vikubwa sana.
Ndiyo.
Umebuni vitu vikubwa sana. Umeona eh?
Ndiyo.
Halafu dunia inataka kusikiliza vitu vipya, alafu vizuri zaidi.
Kabisa.
Kwa maana hiyo dunia iko ready kukupokea mtu kama wewe.
Unajua bro, nakutana na maneno mengi ya kukatisha tamaa. Nakutana na mitihani na changamoto nyingi. Na isitoshe, sina msaada. Hamna wa kunisaidia. Naishia kusifiwa tu mtaani. Nisaidie mdogo wako niende mjini. Itawezekana kakangu?
Sikiliza. Unafanya kitu kizuri.
Yule si ndo mkali wao, leo nampiga bao, namwacha na mshangao, kesho anyeke vikao. Leo upati ushindi, oh ushindi, umekutana na vigingi, oh vigingi, una do una shiringi, oh shiringi, kwanza we muza mahindi, oh mahindi.
Juani ninaposhinda kunanipa hasira, naamini nitakuwa bingwa yakifika majira. Najua mnaniponda, mnaniona taira, nashukuru nyi wajanja mko juu masela. Sishindi vita kwa panga, I'm using my natural finger na thamani zaidi ya mimba kama konde na sindimba na show love kwa wana wachawi na tanga, panchi zangu za maana waganga Sumbawanga. I got preference, sio mikunjo kama pinda, sipigu biti na chest sometime, nguvu za mpunga sijulikani kwa tetesi, promo ya kuungaunga. I know I'm the best zaidi ya Mzalamu na mchunga.
Natamani watu wasijue.
Mimi leo nataka nijue nani mkali wa dimba hapa. Wewe kwa upande wako na yeye kwa upande wake. Anza bwana mkubwa hapa nikusikie.
Love naitafuta definition, we love each other, what's the goal of your ambition? Gender animation, mapenzi mathematics Joe, so we need calculation. Mahusiano sio pekee amri ya sita, ila ni vipi utadumu ndani ya kidole cha sita. Ulishiriki misa ukafunga ndoa mbele ya nyumba za kuabudu na Bwana akapewa sifa. After few days sad face umeachika, mlipendana kiangazi bila ushahidi wa masika, ukujua wapambe vuli, majira yanapita, ni rahisi kujenga msuli na sio kidole cha sita. Mapenzi sio drama, it's a real love, real life, matokeo kuwa chanya. Mapenzi ni maradhi ukitendwa, mapenzi ni happiness, afya njema ukipendwa. Kidole cha sita, cha sita, kidole cha sita, cha sita, kidole cha sita, cha sita, kidole cha sita.